Asasi za kiraia zina mchango mkubwa wa kuhakikisha wanashirikiana na Tume ya Uchaguzi NEC kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao. Ili kuhakikisha asasi hizo zinafanya kazi kwa kuzingatia katiba ya nchi, angalizo linatolewa.
Naomba kusisitiza kuwa uzingatiaji wa sheria, kanuni na utaratibu zilizowekwa na serikali na tulizojiwekea kama washirika katika utekelezaji wa majukumu yetu ni muhimu sana. Zipo baadhi ya asasi zimekuwa zikikiuka sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa, mfano kujiingiza katika harakati za kisiasa, kuchochea uvunjifu wa amani na kubomoa umoja wa kitaifa, kukosa uaminifu na uadilifu kwa wananchi wanaofika kupata huduma kwa aidha kuombwa au kulazimishwa kutoa kitu kidogo ili wapewe huduma, kutumia fedha na rasilimali nyinginezo kwa matumizi binafsi au tofauti na ambayo imekusudiwa. Matendo kama haya yanadhoofisha harakati za ukuzaji, ulinzi na utetezi wa haki za binadamu na utawala bora nchini, na hivyo basi kurudisha nyuma jitihada za serikali kuleta maendeleo endelevu.
Peter Kimati na Bonita Lyamkama ni miongoni mwa wadau kutoka asasi za kiraia.
Sisi taasisi sio za kiserikali tunahakiki kwamba au tunahakikisha kwamba wanawake na makundi mengine yanashiriki kikamilifu. Tunafanya vipi? Cha kwanza ni kuhamasisha watambue kwamba upigaji wa kura ni haki ya msingi. Kwa hiyo wakipoteza tu kutokupiga kura, maana yake amepoteza haki yake ya msingi.
Sisi tunatakiwa kuelimisha jamii kuhusiana na haki ambazo wanazo katika swala zima la uchaguzi, mambo ya utawala bora. Kwa hiyo hatutakiwi kuingia kule kwa sababu itakuwa ni ngumu kwetu kuwa wadau wa chama fulani alafu kisha tunarudi kwenye jamii na kuwaelimisha kuhusiana na mambo ya haki, wana haki ya kuchagua kile na kufanya hiki na kile.
Monica Lyampa, TBC, Morogoro.